Dozen Selection.
Mambo vipi?
Maka.
Hii style inaitwaje mzee wangu? Naona kila mtu sasa hivi anapiga kitambaa nini unyamani sana.
Kumbe kila mtu anapiga.
Yeah man. Ehe, niambie issue zinaendaje?
Fresh sana.
Swali langu la kwanza ambalo limekuwa ni kubwa sana na watu wanataka kujua ni kwamba uhusiano wako na Rhino imefikia wapi? Kwa sababu kwenye function moja ya Rhino inaonekana kama mshikaji wako amepanic na alikutuhumu kwamba au msupport kwenye mambo yake.
Sijui, sikufuatilia sana kwa labda anayoyazungumza au anachokizungumza kuhusiana na hicho ambacho ameniambia, lakini nitapunja hiki ambacho kimenileta hapa siku hii ya leo, kama bango linavyoeleza, lakini nitaomba sana kama watu ambao watapenda kunisikia mimi kuzungumza chochote kuhusiana na haya mambo, basi waendelee kunivumilia, nitazungumza ya, ila kwa leo nitaipunja hii siku ambayo imenileta hapa ya kuinini huu wimbo wa Kata ambao nimefanya na DJ7, amenishirikisha mimi pamoja na Lina pamoja na Winnie Nwagi, msanii wa Uganda.
Lakini mashabiki wa Hamadai, kama tukifanya exclusive sasa hivi, wanatamani sana kujua kwamba nini hasa ambacho kinakuwaga kinakuwa tatizo kwenye makundi mengi, ni maslahi ama baada ya kuondoka Mbalamwezi kumekuwa kuna kusheki hivi? Exclusive please.
Chochote kinaweza kikafanya mahusiano mazuri ya kundi ama group kutetereka. Chochote. Yani yawezekana, inaweza isiwe pesa, inaweza isiwe kuondokewa, inaweza isiwe maslahi, sijui unaelewa. Yani chochote. Yani hata kutoheshimiana tu wenyewe kwa wenyewe pia yaweza kusababisha mtafaruku, sababu kwenye kazi kama hiyo wewe unakuta unafanya kazi na mimi, wewe una familia yako binafsi mbali na familia ya mimi na wewe kwenye miziki, na mimi na familia yangu binafsi mbali na familia ya mimi na wewe kwenye miziki. Kwa hiyo ile heshima pia inaweza ikatosha peke yake kuimarisha kile kitu chenu. Sio, umeelewa? Kwa sababu mimi nikisema ni mambo ni mengi ila chochote kinaweza kikafanya nini.
Lakini kuondoka kwa okay fine, kuondoka kwa Mbalamwezi kumetingisha kidogo kundi. Alikuwa rafiki yenu na kuna baadhi ya watu wanasema yeye ndo alikuwa anaweka karibu nyinyi.
Of course chochote kitakachozungumziwa kuhusu Mbalamwezi, alikuwa ni nani kwa The Mafik, ni kitu ambacho sawa. Sio, unanielewa? Chochote ambacho kitazungumzwa kuhusu Mbalamwezi, kuondoka kwake kumefanya lolote kuleta affect yoyote kwenye kundi ni sawa, kwa sababu itakuwa sasa sio, yani itakuwa tunadanganya tukisema kwamba hakuwa na umuhimu, hakuwa yeye ni bora kwenye kundi, sio, unanielewa vizuri? Itakuwa ni udanganyifu. Hata ningeondoka mimi, Mwenyezi Mungu angenitanguliza mimi mbele za haki, sio, umenielewa vizuri? Hata angeondoka yoyote, ingekuwa yule aliyeondoka lazima akumbukwe kwa hayo, sio, umenielewa? Kwa sababu uimara wa The Mafik ni watu watatu, sio, umenielewa? Ndo watu wametufahamu kupitia watu watatu hao, mpaka kutambulisha baadhi ya kazi zetu, kufahamika huku na kule. Kwa hiyo kama ni kiungo cha mwili wako kinavyopungua kiungo kimoja, lazima, yani huwezi kusema leo bahati mbaya Mungu kachukua mkono wake huu, niseme niache kukumbuka kwamba mkono ulikuwa unanisaidia kwenye vitu vingi, sio, umenielewa? Ya itakuwa ni vibaya.
So plan ya Hamadai ni nini sasa hivi? Kuingia kwenye group lingine, kutafuta management mpya, ama ana plan gani Hamadai kwa fans?
Kwani nimesemaje kuhusu The Mafik? Mbona swali lako limepelekea kabisa kwamba mchongo Amna.
Sisi tumeambiwa kwamba mchongo hakuna tena, sasa hivi kuna No More Jokes na The Mafik haielezewi. So what if kama wewe ndio ungekuwa sasa umebaki na The Mafik, mwenzako ameondoka na amefungua lebo yake inaitwa No More Jokes na amesema kabisa wazi kwamba haiwezekani kurudi tena, yani anakomaa na lebo yake. So plani ya HAMADAI tunajua ataendelea na The Mafik, atahamia kwenye management nyingine ama atapush nini?
Kuhusu HAMADAI nimesema nitakuja nieleze kuhusu HAMADAI, ila leo ni kwa ajili ya kufocus hiki ambacho kimetuleta hii siku ya leo hapa Jangwani Sea Breeze.
Wewe na DJ7 pamoja na Lina mmeclick kwenye track moja. Mlipatana vipi?
Project hii ilikuwa ni hii ambayo imetukutanisha mimi, Lina na huyo msanii wa Uganda ni remix. Ni wimbo wa DJ7 ambao ni remix, lakini original version ya huo wimbo ulikuwa ni DJ7 featuring The Mafik na ulishatoka, lakini audio. Kwa hiyo baadaye, yani kipindi ambacho tuna shoot, tunatengeneza wimbo huo, ilikuwa tupo wote kama The Mafik wote watatu. Lakini baada ya kuondoka mwenzetu, video tulikuwa tujafanya kabla. Baadaye maamuzi yake mwenyewe mwenye wimbo aliona kwa sababu tayari ana wimbo na Rhino ambao alishautoa na video ilishatoka pia, akaona sio vibaya akaongeza udambwi dambwi kwenye wimbo huu wa Kata ambao alifanya na The Mafik, na ukizingatia na mmoja pia hayupo, basi akaona jiongeze, aniache mimi na kuongeza utamu mwingine wa wasichana ambao wameweka hapa.
Bana, big time sana na tunakutakia performance kali bro.
Shukran sana.